For the past 1 month, a gang of serial rapists has been terrorizing women in Kisumu's Nyalenda estate, causing grievous bodily harm to their victims. In a span of a month, more than 18 women have been attacked, one of them gang raped. Ouko Kusa went to Nyalenda to speak to the victims, and here now is his story.
It was 7:30 p.m. when we got to the sprawling slums of Nyalenda. A calm Tuesday night. Though darkness had crept in, the area was still teeming with activity. Food vendors and grocery owners hurrying to make that one last coin before calling it a day. But beneath the hearty laughter and the sunny smiles is a community living under terror. A serial rapist is on the prowl, hunting and hurting the women.
Alibeba kisu, nikazuia hivi, ikakata mkono hapa. Baada ya kukata hapo, akaongeza na huku na hapa. Alafu akanimulika na torch.
Inanishika kwa mlango hivi kunichukua kunipeleka kwa giza huko. Tukapigana tukapigana. Kanidunga hapa kisu na alitaka kunidunga hapa akapata masikio.
Niliona kama anataka nia ya kunidunga, sasa nimeshika kisu na anavuruta. Sasa ndio ikaniwacha na nini na majeraha.
Vile nilikuwa nakuja huku kwa nyumba, alafu amenifuata na mbio, nikaanguka hapa kwa gate, alafu amenikata akakimbia.
The women speak of a man donning a black hoodie and wielding a Somali sword.
Mavazi yake ya chini ilikuwa jumper ya black na long nyeusi hizi za track, na hapa ilikuwa na nini ya white. Maandishi ingine ya white kwenda chini, na mguu ilikuwa na mguu tu.
Alivaa kofia ingine, kofia amevuruta hivi na jumper hii kofia ya jumper pia amevuruta hivi. Sasa nilikuwa naona tu hapa na tena nilistuka.
Alikuwa amevaa tu long ya black na nini na jumper ya black, lakini kuna kofia ingine kubwa hivi. Sasa venye tulianza kuvutana na yeye hivi, ndio hiyo jumper yake ikatoka, nikamuona sura.
Alikuwa amevaa nguo black yote mpaka kwa uso.
Most of the attacks are said to happen when the victims visit the latrines, which in most cases are located outside their houses.
Sasa akanizuia kukuja pande hii, niko pande ile, yeye ako pande hii. Ananiambia nataka kukurape, nataka nikurape.
Nikaona mtu kama amesimama kwa mlango ya choo, nikasimama, nikaongea na mwili yangu, nikasema huyu ni mtu mbaya.
Although most of the women successfully fought off the attacker before he could execute his intended mission, 19-year-old Beatrice Adhiambo wasn't lucky.
Nikashtuka ati mtu amenishika kwa shingo, mwingine alinishika mdomo. Kustuka nikapata niko kwa korido ingine. Na walikuwa watu watano. Watatu wakaenda na mimi, wawili wakanishika. Kumaliza wakanirudisha kwa barabara, wakaniambia hatusiwahi kutembea nje usiku, bado tuko na wewe.
But from Beatrice's ordeal, it is emerging that the serial rapist may not be operating alone.
Walivaa mask, mwingine alijivaa lakini aliacha macho. Alijivaa na huku lakini hapa aliacha. Na ni mrefu hivi na ni mnono kiasi, lakini si mnono sana. Na ako na ndevu.
The following morning after Emma was assaulted, a man befitting the description of her attacker was arrested by members of the public and frog-marched to the nearby Joel Omino police station.
Nilitolewa hapa niende huko nimuone kama ni yeye, lakini ni yeye.
While in police custody, the suspect gave out the names of some of his accomplices, one of whom was later arrested.
Last week there was a security meeting with the area chief here. We had residents who had volunteered and gave the names of these attackers, and surprisingly enough, none of them has been arrested until today. And when you heard of the pattern that these ladies are describing, this is one man who is a little bit tall, youthful, has a hood over his head, and also with the blacks. And when I visited the police station today, Central Police Station, the two gentlemen who were arrested, I saw were matching that description.
Despite the incidences being reported at Joel Omino Police Station, the attacks continued unabated.
much to the chagrin of the residents.
Na wanatafuta tu watu wa kunywa pombe. Watu wa kunywa pombe si waizi. Tuko na waizi hapa, lakini security ndio naomba.
Hatuna salama, hata kama hauwezi lala kwa nyumba bila mwanaume kwa nyumba. Ukilala bila mwanaume kwa nyumba uko tu na uoga.
Ningependa serikali tusaidie na usalama. Kama watu kama wakina chifu wenye wako karibu na sisi wanaweza leta watu wenye wa kulinda usalama watusaidie.
The alleged lack of help from the police is forcing the residents to begin thinking.
Si amependa wanawake sana. Tunajifanya hivi, tunavaa nguo ya wanawake at night. Saa zile anafuata hao watu wengine, lakini wengine wanakaa wapi? Wengine wanakaa nje, wanakaa tu kwa msituni, wanangojea yeye. Akisha fuata mwingine hivi, tuko na yeye.
Lazima tukae na chief na assistant chief, tukae na mayouths tuongee, alafu tu organize nyumba 10. Hii inaweza tu save.
So we were planning as the entire community to go and raise alarm amongst ourselves because the administration wasn't taking part in the issue.
It was 9:30 p.m. when we left Nyalenda. The streets that will still be bustling with activities deserted. Fear had taken over. Ouko Kusa, NTV.